Husband.
Bwana kwa nini?
Sawa.
Ah ah, bwana kwa nini?
Na
Huyu ni bwanangu ma.
Acheni hizo,
imagine umekuwa
Ah,
simtulie.
ukikula pesa yangu.
hapana, mimi sitaki kujua.
Tulia.
Usinikumbushe mmekula pesa yangu for that long.
Nitulie nini?
Usinishike na usinibebe. This lady mmekuwa mkikula pesa yangu
Twende.
Acheni hizo, ni nini?
na yeye, si ndio? Nyie ndini nyie wote.
Sio tumekuwa tukikula.
Hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I'm your guy Ondieki Kenya. For those who are coming for the first time, manze, naomba msubscribe and for the returning subscribers nawaambia I love you so much. So manze, last time tulikuwa na Grace, tukaongea naye kidogo, mlisikia vile alisema. So target ilikuwa tuite Kevo hapa pia tuambie kukoaje, like after airport aliendaje na maybe fikra zake ni zipi. So before tuingie into nafsi manze, wacha kwanza tujue Kevo anashinda vipi. So kwaje ndugu?
Niko poa.
Uh-huh.
Yeah, nashukuru.
Uko best kabisa eh?
Niko poa.
Mm.
Yeah.
Roho yako inadunda aje?
Si kawaida vile.
Eh, bro, mpaka uko na nguvu ya kucheka bwana eh? Okay, otherwise jana ukitoka airport ulienda aje?
Yeah, unajua after tumetoka pale, so tulikuwa tumekorofishana hivyo kiasi.
Mm. Mm.
So after kuongea na Grace, Grace alienda peke yake, then kuongea pia na Alice, na yeye akasema hawezi enda na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi aende na beshte yake, so ikabidi tu nimeenda mwenyewe.
Mpaka Alice alikataa asiende na wewe?
Yeah, unajua after hiyo ngori, so alikataa akasema hatuwezi enda pamoja.
Mm.
Yeah.
So alilala wapi?
Yaani aliniambia ataenda kwa beshte yake ndio amkuje waende aende alale huko.
So ukakubali akalala huko?
Nilijaribu kumbeg but alikataa.
Mm.
Yeah.
Hey, so umekasukuma peke yako hii siku yote?
Imebidi.
Mm.
Yeah.
Okay, na nimesikia kwamba hujatafuta hata Grace. Unapenda Grace kweli?
Grace nampenda.
Mm.
Yeah.
Hey, bro, mtu unapenda bwana. Umetoka situation uliona vile ilikuwa na wewe ndio uliona makosa hata simu hujampigia.
Simu ilikuwa nimpigie but kulingana na venye situation ilikuwa, so niliamua kwanza nitulie kiasi, acalm down, then tu solve hiyo mambo.
Mm. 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 Mm.
So before niongee naye, then ndo akaniambia unanisaka, that's why nimekuja hivyo.
Mm. Mm. So Grace yako hapa, hata niliamua wacha kwanza nikuite wewe peke yako usikuje na Alice. Muongee na Grace kwanza, muongee na Grace kwanza. Ako na mambo anaweza taka kukuambia, pia umwambie vile unahitaji, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Mm. Okay Grace, so nimetafuta Kevo, Kevo amefika. So unaweza muambia ile mambo uko nayo.
Mi kitu namwambia ni maneno yenye tuliongea tu jana. Sina maneno ingine. Yeah.
Just in case unaweza muambia, sababu namwambia one by one.
Project nilikuwa nimuulize maswali kadhaa before tuendelee. Okay, project nilikuambia ufanye ulifanya?
Project, yeah, nishafanya, kadhaa zao nishafanya, so iko sawa.
Fencing.
Fencing nao nishamaliza. Yeah.
Na gari ya mwisho yenye nilikwambia ununue?
There kwa gari nao, gari bado sijanunua nayo. Sitaki nikudanganye. But nilikuwa na plan ya kununua soon.
Mm.
Yeah.
Ongelea gari ya biashara ama gari gani private kama?
Private.
Okay, so far hizo ndo peke yake ulikuwa na hajafanya, ulisikia, ulishuku ama nini?
Nilisikia hajafanya. So nilikuwa ni confirm na yeye aniambie alifanya ama hakufanya. Kama hakufanya anipee pesa nikanunue. Kama ni fence nitajifanyia. Na anipee funguo za gari na nyumba yangu. Hivyo tu.
So hutaki kukaa na Kevo tena?
Mi simtaki. Yeah.
Kevo nasema aje?
Najua vile nampenda Grace walai mi sitakubali hata aende mbali na mimi, unaona? Yeah, mimi niko ready kukaa naye, tusolve hii mambo iishe. Kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Na bibi wako wa pili atakubali kweli hilo jambo?
Okay. Unajua after Grace ameenda huko alikuwa anitumia doo mingi, so bidi nimejenga nyumba zingine of which nitamhamisha Grace, yaani nitamhamisha Alice aende akae kule, unaona? Nibaki na wife wangu mkubwa.
So ukipata Grace hataki hiyo mambo, wewe utafanya aje?
Okay, like Grace Alice akikataa hii mambo.
Grace huyu mwenye ako hapa akikataa aseme hataki kukaa na nini, hataki kukaa na co-wife.
Okay. Akikataa kukaa na yeye, walai hapo ni ngori, juu wote nawapenda, sikatai.
So unawapenda wote lakini Grace ako hapa anasikia. Ha?
Let me ask you swali moja. Huyo Alice, si mmedate for 2 years. Amefanya nini? Amekufanyia nini?
Okay. Alice hakuwa na kitu ya kunisaidia. Like kila kitu nilikuwa na provide ilikuwa yangu na yeye, so hawezi jitegemea peke yake. But amekuwa there for me time yote huko, so kumwacha hivyo na haitakuwa poa. Yeah.
So bro, unataka kufanya vizuri, unajua sijakuelewa. So umechukua Alice kama like unamulipa kukaa na yeye ama ni aje?
Sikumlipa. Unajua bro, sikia. Huyu dem tumekuwa naye for 2 years now, si unaona? Tumekuwa naye pamoja, so tumefanya vitu nyingi, tumejuana. So like yani sasa nikimkataa all of a sudden nitamdisappoint, unaona? Atakuwa na emotional damage, so ndio maana nimesema at least nimweke mbali kidogo, tukiendelea kupanga mambo yetu huku, then mambo ikikuwa sawa, ndio kumwambia unaona venye situation iko, itabidi tumeachana, eh? Unaona?
Mmeachana na yeye?
Yeah, like after tume settle down, unaona? Tumemaliza ugomvi, mambo imekuwa sawa, ndio tena niambie Alice maybe anaweza jipanga, unaona?
Ajipange aje? Hebu tuambie vizuri, umebrand nini vizuri?
Okay, first nitamwachia nyumba, si unaona?
Umwachie nyumba? Nyumba gani?
Yenye nilikuwa nishajenga.
Na pesa ya nani?
Okay. Na yeye fanya alikuwa ananitumia.
Aha.
Yeah.
Ati umwachie nyumba ya pesa ya Grace?
Itabidi. Yeah. Kwa siana mahali pa.
Unakubali hivyo?
Sasa nyinyi wawili mtumie mali yangu.
Okay, hatukatai ni yako, but saa situation isha happen, unaona? So tutakubaliana tu nayo, siku baya.
Sa, bro, acha nikuulize kitu moja. So kati ya Grace na Alice, nani umefika kwa wazazi ama amefika kwa wazazi wako?
Okay, Grace.
Grace amefika kwa wazazi?
Before aende tulikuwa tushamaliza hiyo mambo.
Huyu jamaa anasema ukweli?
Anadanganya.
Unasema Grace ama Alice?
Yaani unauliza mwenye ashajua na wazazi?
Eh.
Okay, Alice, si Grace. Yeah.
Eh, bro, hata ujielewe bwana. Yaani story yako ni convincing hapa na pale, so hata sielewi. Unaona hata kukutetea ni ngumu bwana.
Okay, unajua situation venye iko, naweza tu nielewa, unaona? Juu yani bro, niko confused.
Sasa nikuulize, ni time gani hii ulichukua Alice kwa wazazi? Wewe ndio umeenda huko ama yeye amekuja kwa wazazi wako?
Unaona tukiwa, unajua tupatana naye huku, si ndio? So tukiwa huku there's a time tulitaka kwenda ushago. So ikabidi nimeenda naye.
Ukaenda naye ushago?
Yeah, nilienda naye ndo
Aha. Ushago kwao ama ushago kwenyu?
kwetu sasa. Yeah.
Oh, so alienda kuona wazazi wako, si ndio? Aha.
Yeah.
So akifika huko uliwaambia uko na bibi wawili ama ni huyo mwenye umechukua?
Unajua waliuliza ni nani, then nikamwambia this is my wife, but sikuambia ni wa pili ama wa kwanza.
So wanajua tu umeleta bibi, hii story ingine hawajui.
Yeah, so nyumbani wanajua sasa mimi niko na wife. Yeah.
Okay.